Ntabwo binyorohera.
Ya, ni magumu lakini mama vumilia.
Ariko murihangana.
Na nyinyi mtavumilia pia.
Uko nshobojwe ndakuvuga.
Lakini nitakuja kuongea.
Tuvugana kuwa gatatu.
Wednesday tukaongea.
Saa 3:30.
Saa 3:30.
Turaganira iby'umwana na nyina.
Ya, kama kawaida mama na mtoto.
Ambwira amakuru.
Yeye akaniambia habari.
Ntabwo nyavugira.
Si mambo ya kuongea hapa.
Ariko amakuru meza.
Lakini zilikuwa ni habari njema.
Turasoza.
Na tukamaliza maongezi yetu.
Saa 11 mbona arampamagaye.
Jioni tena saa 11 akanipigia.
Arambwira ati mama,
Kasema mami,
ndashaka ko undodeshereza umwenda.
Akaniomba na ninakuomba mame utanitengenezea kitenge.
Mfite ubukwe
Kuna harusi
bw'umushuti wanje uri muri Australia.
Ya ndugu wangu ambaye atatoka Australia.
Ndashaka kuzambara neza.
Nataka siku hiyo niwe nimevaa vizuri.
Ndamubwira nta kibazo.
Mimi nikamwambia hamna shida.
Bakuru biwe na murumuna we bafite nta mwanya bagira.
Sister zake wakubwa na wadogo wao hawana muda.
Arambwira ati wewe binkorere nta kibazo.
Akaniomba sasa mimi nimsaidie kwa hiyo.
Atangira kunyohereza modeli.
Akanionyesha sasa moto ambazo tutafuatilia.
Ndazifite muri telefone yanjye.
Hata niko nazo kwa simu yangu.
Ndazifite muri telefone yanjye.
Niko na hizo kwa simu yangu.
Yashakaga ko mudodeshereza neza.
Alikuwa ametamani nimutengenezee kitenge nzuri sana.
Akazaja muri ubwo bukwe yarinze.
Na ndiposa akuja kwa harusi hiyo akiwa msmati.
Mu kanya
Ya punde tu kidogo
tuja ku rubuga rw'abana banje.
Tukaingia kwenye mtandao kawaida wa watoto wote.
Mukuru wabo yari mu kazi.
Yeye sister wa mkubwa alikuwa kazini.
Ariko tuja ku rubuga.
Lakini tukaingia sisi sote kwa call.
Turaganira iby'urugo rwacu.
Tukaongea mambo yote ya familia kawaida.
Mpogazi turaganira uwo munsi wose kuwa gatatu.
Siku hiyo Wednesday ilikuwa siku tu ya maongezi.
Twagejeje nijoro dutandukana Mpogazi amasaha yo kuryama.
Tumeacha kuongea tu, ilikuwa wakati wa kulala tu usiku.
Niyo mpamvu byangoye.
Ndio maana mmeona nimelemewa sana
kubona umwana mutandukanye mugiye kuryama.
Kuona mtoto tu mmeachana tu masaa ya kulala.
Mu gitondo ukumva ngo umwana yarangiye.
Na baadaye asubuhi tu akupigie simu huyo ameaga.
Ariko turashima Imana ko ariko yabibonye.
Lakini tunamshukuru Mungu maana yeye ameona ni vema hivyo.
Imana yamukunze kuturusha.
Basi Mungu amefurahia kumpeleka.
Iyo tugira ubushobozi,
Tungekuwa labda na uwezo,
iyo haba nk'ikindi kintu cyari kugarura Mpogazi,
kungelikuwa labda kitu kingine ili maisha yake apate kurudi tena,
twaragikoraga kugira ngo ubuzima bwa Mpogazi bugaruke.
Tungekifanya ili maisha yake tena yapate kurejesha.
Ubuzima bwa Mpogazi reka mvuge mu magambo atatu gusa.
Maneno matatu tu kwa maisha yake.
Ntabwo navuga Mpogazi ngo murangize.
Siwezi nikamwongee nimalize leo.
Uriya muri kubona iriya foto yiwe,
Vile mnaona picha yake vile,
azi guseka neza.
Ya alikuwa ni mtu tu wa macheko tu kabisa vizuri
n'ibyishimo
na furaha kubwa.
Mpogazi,
Mpogazi huyu
ni wa mwana nasigaga mu rugo,
ni yule mtoto nilikuwa nikimwacha bomani
akiri na mutoya.
Hadi wakati, tangu wakati alikuwa mdogo.
Buri mwana umwe wese agenda agira impano yiwe.
Kila mtoto kwa nyumbani, kila mmoja wao ana karama yake.
Mpogazi yagiraga impano yo kudutekera.
Yeye alikuwa na kazi ya kutuandalia chakula.
Niyo ndahari Mpogazi yari yaranjaga akagaburira abantu bose mu rugo.
Yeye alijua kutengeneza chakula nyumbani, ingawaje mimi kama mamake sikukuwa nyumbani.
Mpogazi yagiraga ubwenge mu ishuri.
Huyu alikuwa mtaalamu kwa shule.
Yazaga yatsinze.
Wakati alitoka kuchukua ripoti ya school,
akaza ari kwiruka,
alikuwa akikuja haraka sana akienda mbio ili apate kutuonyesha sasa hiyo report.
kutwereka bulletin ziwe, Nzagukumbura mama.
Mpogazi, tutakumisi sana.
Mpogazi ni wa mwana w'umukirisitu.
Ni mtoto ambaye alikuwa Mkristo.
Wageze ubona Mpogazi, iyo wabonaga yanezerwaga, yageze yandika amandiko.
Kitu kilikuwa kinazirisha furaha yake ni vile alikuwa anajawa na roho na anaanza kuandika maandiko yale.
Ngira ngo abantu basengeye muri Zayoni na EPR bari hano bashobora kuba babizi.
Wakristo wengi wa Zayuni wanajua hiyo ilikuwa ni karama yake.
Nshimiye Mpogazi ko ari umukristo.
Nashukuru sana maana mtoto wangu alikuwa Mkristo Na ameenda akiwa Mkristo pia.
Akaba agiye ari umukristo. Ikindi, Mpogazi yagiraga ubwenge.
Tena alikuwa mtaalamu, nimesema, Na ilikuwa ni akili nzuri.
Kandi ubwenge bwiza. Mpogazi yabanaga n'abantu bose neza.
Alijua kuishi na watu wote vizuri.
Ugeze umusanga mu bakecuru ukabona Mpogazi ni mukuru.
Ukimpata pamoja na washosho alikuwa kama ni mtu mkubwa.
Mpogazi yagiraga indangagaciro nziza.
Ya alikuwa na urasmi wake.
Mpogazi nzamukumbura.
Haki nitakumisi sana.
Umwana wanje
Ya mtoto wangu
amaze gukora ubukwe,
baada ya kufanya harusi,
barishimanye.
Tumefurahi sote pamoja.
Mpogazi naje kumuhemba.
Mimi nimekuja sasa kumwangalia wakati amejifungua,
Sanga umwana wanje afite ibyishimo.
Nikampata msichana wangu alikuwa na furaha sana.
Ndagaruka kumuhemba ubwa kabiri.
Nikarudi tena mara ya pili,
Sanga umwana wanje aranezerewe.
Nikapata na furaha kubwa sana.
Nubwo yaje guhura n'ubwo burwayi bwo mu mwana wa kabiri,
Ingawaje alipatwa na ugonjwa huko safari ya pili ya kujifungua, Lakini hajakata tamaa.
ariko ntabwo yacitse intege. Mpogazi yagiraga ikintu cy'ubuntu gutanga.
Ya alikuwa mtu wa utu, alikuwa akipeana mali zake.
Aho yigeze gukora bavuze,
Mahali ambapo amewahi kufanya kazi,
yageze ahembwa ku kwezi,
wakati alikuwa akipata mshahara,
yagira iminsi 2,
after 2 days,
abona karanyegera cyane.
Na naona ananikaribia sana sana.
Nkamubwira ngo niki mama?
Namuuliza nini mbaya mamangu?
Ngo itike yashize.
Ananiambia mama, sina nauli.
Nkamubwira nese ukwezi ndi kwashize mama?
Si mbona najua umepata mshahara?
Ati nabonye umuntu umerewe nabi ndayamuha.
Anasema nimeona mtu alikuwa sasa na shida nikampea pesa.
Ibyo bintu twabigendeyemo kenshi.
Hayo yote tumeendelea kwa siku nyingi
kandi turishima.
Na tukafurahi.
Ntabwo twababajwe n'umushahara w'umwana wacu ko atawuduhaye.
Hatukukuwa na uchungu eti labda hakutupea mshahara wake,
ahubwo twanezezwaga no kuhakora umurimo w'Imana.
Lakini tulifurahi sana maana alikuwa akifanya kazi ya Mungu.
Imana imuhe umugisha ku
Mungu wa mbinguni amubariki kwa kazi zote amezifanya.
Mpogazi naje kumuhemba,
Wakati nilikuja kumzawadia,
nsanga ni abantu batandatu ko babavuze mu nzu.
Nikapata wanaishi kwa nyumba wakiwa watu 6.
Turi mu nzu ntoya,
Na nyumba ilikuwa kidogo sana,
ariko tuyibanamo nari uwa karindwi n'uruhinja rwa munani.
Lakini wakawa kwa nyumba hiyo wakiwa watu 7 pamoja na mtoto aliyezaliwa, wote wakawa watu 8.
Tuyibanamo neza n'abana nasanzemo.
Na tukaishi vyema Na watoto ambao nimewakuta hapo.
Kandi muri iki gihe,
Kwa wakati huu,
kuko Muco yabivuze,
kama vile mtoto wangu Muco amesema,
ntabwo byoroshye abakobwa b'ubu kubana n'abaramukazi n'abaramu babo.
Si rahisi sana wasichana wale ambao wanaoa kuishi pamoja na shemeki zao wasichana na vijana.
Ariko Mpogazi yarabikoze.
Lakini yeye amefanya hayo.
Ndamushimiye.
Nashukuru sana kwake.
Nageze amubwira inama.
Nilikuwa nikimpea ushauri, na ushauri nimempea ameendelea kuzingatia
Kandi inama namugiriye yarazikomeje, hamwe n'umutima wiwe yagiraga.
Pamoja na moyo wake wa ungwana alikuwa nao.
Mpogazi ndagushimiye.
Mpogazi, nakushukuru sana.
Ibyo navuga ni byinshi, umutima wanjye uruzuye.
Moyo wangu umefurika na mambo mengi.
Ibyo wankoreye,
Yale ambayo umenitendea,
ukorera umuryango.
Unaukatendea familia.
Mpogazi niwe wafataga ibyemezo iwacu.
Yeye ndiye alikuwa anachukua hatua.
Abakuru be n'barumuna be n'abasaza be,
Au kaka zake na sista zake,
twese tukagendana inama.
Tulikuwa tukiketi sisi sote kwa kikao.
Mpogazi yamara kuvuga,
Mpogazi alipomaliza kuongea, Na sote tunasema sasa ni hivyo.
tukavuga ngo ni ibyo. Tugendesheje umujyanama.
Na huyu alikuwa mshauri mzuri sana.
Tugendesheje umujyanama.
Tumemkosa mshauri.
Ariko turihangana.
Lakini tunaimarika.
Nubwo bimeze gutya,
Ingawaje yako hivi,
turakomeye kandi.
Tunaimarika.
Umutima urakomeye.
Ndiyo moyo una nguvu, Mwili ndio mdhaifu.
Umubiri ni unaniwe. Ndashimira Mpogazi ko yakunze umuryango.
Nashukuru sana Mpogazi maana amependa familia.
Umuryango w'iwacu aha, iwabo aho avuka.
Mahali ambapo amezaliwa.
Umuryango kwa banyirarume.
Na pahali na kwa familia wa jomba wake.
Hari muyomba wiwe uri muri Amerika.
Kuna mjomba wake ambaye yuko Amerika.
Afite irungu rya Mpogazi.
Najua anayo shauku nyingi sana ya Mpogazi.
Muyomba wiwe twasize mu Rwanda.
Ya yule mwingine ambaye amebaki Rwanda.
Afite ukuntu yageze amutera urwenya.
Kuna vile walikuwa wanafanya maongezi yao.
Tumenye ko ari nyirarume.
Hukujua kama ni anko yake ama mjomba.
Dufite ba nyirarume babiri turi kumwe hano.
Kuna wengine wawili tumekuja nao.
Ntuzumenye ko ari ba nyirarume.
Huwezi kuamini kama ni wajomba wake.
Kubera Mpogazi kwisanzura.
Kwa vile alikuwa akijihisi kwa mtu yoyote.
Uyu mamdogo wiwe.
Anti yake ambaye mnamuona hapa,
ni nkaho twafatanyije kurera Mpogazi.
Yeye ndiye tumesaidiana naye kumlea mtoto wetu Mpogazi.
Yageze agira vacances akambwira ngo nimwohereze Mpogazi.
Ya wakati wa likizo alikuwa naomba tafadhali tuma msichana akuje nyumbani.
Nibuvira aho yabaga yarahageze.
Hata Uvira Mpogazi alikuwa akienda kumuona anti yake.
Ni Goma aho yabaga yarahageze.
Goma pia ameenda huko.
Ubwo rwari urukundo rwa Mpogazi.
Ilikuwa ni upendo wa Mpogazi.
Shimiye Imana kuko umuteguro wayo ukomeye.
Asante, kwani maandalizi ya Mungu ni mambo ya ajabu.
Twarimo tuvugana Mpogazi kuwa gatatu ngira ngo turi kumwe.
Wednesday tulikuwa tukiongea, mimi nilikuwa nadhani bado tungali tunaishi pamoja.
Na Imana kera amaze kumutegura.
Kumbe Mungu tayari alikuwa amekwisha kumwandaa.
Yamukunze kuturusha.
Basi Mungu amempenda zaidi.
Imana nishimwe.
Basi Bwana asifiwe.
Reka nshimire abantu nk'abangahe.
Na labda nishukuru kwa niaba ya watu kama wangapi tu.
Mpogazi bari mu mutima wanje.
Yeye Mpogazi hatawahi kutoka moyoni mwangu
kugeza mvuye muri uyu mubiri.
Hadi wakati na mimi nitalazwa.
Nta munsi nzibagirwa Mpogazi.
Sitawahi kukusahau.
Mureke kurambirwa.
Msichoke.
Nta wundi munsi tuzavuga Mpogazi.
La, hatutapata siku nyingine ya kumsema.
Ni twebwe tuvuye kure.
Na sisi ndio tumetoka mbali.
Bashimira abantu.
Ya watu nitashukuru.
Nshimiye umuryango wacu.
Nashukuru kwa niaba ya familia yetu.
Mpogazi avukamo.
Familia ambayo Mpogazi amezaliwa.
Nubwo papa yaza kuivuga.
Labda mzee atakuja kuongea zaidi.
Nanjye byankoze ku mutima.
Lakini na mimi nimefurahia vile familia Mnyakarama mmesimama.
Imana ibahe umugisha.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Hari ababanye na Mpogazi cyane.
Kuna wale ambao wameishi na Mpogazi sana.
Bariyizi, Imana ibahe umugisha nanjye ndabazi.
Wanajijua na mimi nawajua, mbarikiwe.
Ndashimira umuryango wa Ruboneka.
Nashukuru kwa familia ndugu Ruboneka.
Rubone ngwino hano.
Ruboneka na kusihi kuja hapa mbele baba.
Na Mutesi.
Pamoja na mke wako Mutesi.
Shimiye aba bana banje.
Nashukuru kwa niaba ya hawa watoto wetu.
Ruboneka simo.
Ruboneka uko wapi? Ruboneka. Kuja hapa, pita mbele baba.
Ngwino Rubone. Shimiye Ruboneka na Mutesi.
Nashukuru sana kwa watoto wetu hawa.
Ntabwo nabona amagambo ahagije.
Sijapata maneno ya kutosha ya kuongea
kugira ngo nshimire Ruboneka na Mutesi.
Ili nipate kushukuru watoto hawa.
Hari ibyo tuziranyeho.
Kuna yale ambayo tunajuana mema ambayo wameyafanya.
byiza bakoze Ruboneka na Mutesi.
Ruboneka pamoja na mke wake
bagiye ijoro n'amanywa ku bwa Mpogazi.
Walitembea usiku na mchana kwa sababu ya Mpogazi.
Nabwiye Ruboneka na Mutesi,
niliwaambia wote wawili,
nubwo mwankorera ikintu kibi kibaho,
ingawaje mnaweza kunitendea jambo moja baya tena, na najua mwezi mkalifanye,
kandi ntibakinkorera, ariko ntabwo nagira n'umunsi wo kuvuga ngo nabagaye.
Lakini mimi sifikiri hata naweza kuwa na siku moja hata ya kuwa gairi,
Kuko ishimwe ibintu bankoreye
maana mambo ambayo wameyafanya Sitayasahau maisha yangu yote.
sinzabyibagirwa mu buzima bwanjye. Imana yo mu ijuru idakiranirwa, uzi kugirira abantu neza,
Mungu asiyeziakiwa, ambaye anajua kuwatendea watu vema,
ibagirire neza.
Awatendee mema.
Kuva Mpogazi n'ubu ngubu barangije,
Hadi wakati Mpogazi ameaga,
aba bana nibo baje kudutega ku kibuga cy'indege.
Wao ndio wamekuja kutulaki hapo kwa airport.
Bagiye ijoro n'amanywa,
Walitembea usiku mchana,
ntacyo batakoze ku bwa Mpogazi.
Wamefanya yote yawezekanayo kwa ndugu yao Mpogazi.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Nongeye gushimira
Nitashukuru tena
Papa Murembo na Mama Murembo.
Mama Murembo na Papa Murembo.
Aho muri,
Mahali mumeketi,
mwumve ko mbashimiye.
Mujisikie kwamba tumewashukuru sana.
Murabizi byinshi turabiziranyeho.
Mengi tunajua.
Imana niyo ibizi natwe
Mungu ndiye anajua na sisi Pamoja na familia ya Muco.
n'urugo rwa Muco. Imana ibahe umugisha.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Mwarakoze.
Mmefanya vyema.
Nongeye gushimira umuryango mvukamo.
Nashukuru kwa niaba ya familia yangu binafsi ambayo nimezaliwa.
Ni benshi.
Ni wengi ndio.
Abana bo mwa data bahagurutse gushingura Mpogazi n'abandi 14.
Watu wote wametoka kwa familia ya baba, tumekuja tukiwa watu 14.
Abavandimwe banje
Ndugu zangu
n'abana babo bose
na watoto wao
baricaye hariya.
Wote wameketi hapa.
Ababyeyi baraje baravuga ntabwo bazakunda ko bataza gushingura Mpogazi.
Wazazi walisema haiwezekani wakose kwenda kumuaga ndugu yao.
Umubyeyi ariko ahagurukana n'abana be babiri batatu.
Labda mzazi anasimama na watoto wawili watatu, Mtakuja kuwaona wakati wao.
Muraja kubareba. Imana yo mu ijuru ibampera umugisha.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Hari abantu twabanye mu masengesho ahantu.
Ya, kuna watu tulikuwa nao kwa makao ya maombi.
Igihe Mpogazi atarameze neza.
Wakati Mpogazi alikuwa bado hajihisi vizuri.
Ntibari hano.
Wao hawako hapa, Lakini mahali wako Mungu awabariki.
Imana ibahe umugisha. Rero ngiye gushimira umukwe wacu Muco.
Acha nishukuru kwa niaba ya mtoto wetu Muco.
Muco ni umukwe wacu udasanzwe.
Huyu ni mtoto wetu amezaliwa, lakini si mtu wa kawaida.
Uko asa ku isura no ku mutima niko asa.
Vile mnamuona anafanana kwa sura na roho yake hivyo hivyo.
Hari abantu bavugaga ngo se Mpogazi ni mushiki wa Muco.
Wengi walikuwa wakijiswali kama ni dada yake, Maana wanafanana.
kuko barasa. Muco,
Mcho,
umuririmbyi niwe wavuze ngo sinabona amagambo ahagije.
Mwimbaji alisema sijapata maneno ya kuongea ya kutosha,
Ariko data,
lakini mtoto wetu,
wumve ko umutima wanjye ugushimiye.
Ujihisi ya kwamba moyo wangu umekushukuru sana sana.
Ubushakanye na Mpogazi,
Tangu wakati mlifanya harusi na Mpogazi,
nta jambo numvishije kuri Muco na Mpogazi.
Sijasikia neno lolote kwako pamoja na Mpogazi.
Mwabanye neza na Mpogazi.
Mumeishi vema.
Muco yatubereye umukwe mwiza yemwe.
Umekuwa mtoto mzuri kwetu.
Biteye ubwoba.
Mambo ya ajabu.
N'amagambo atumye mpagara aha ngaha ngakomera.
Na sababu ambayo imefanya niimarike
ni amagambo Muco yambwiye.
Ni maneno ambayo kijana wangu Muco ameniambia.
Yarampamagaye ndi mu rugo arankomeza.
Amenipigia simu nyumbani akaniambia, mama uimarike.
Ngeze hano tuje ahantu nje na Muco.
Na wakati tulifika hapa tumeketi mahali na watoto pia, Tena akaniambia maneno.
n'abana arambwira. Arambwira ngo ahantu yabonye Mpogazi umuntu wamubwiye wamweretse aho Mpogazi ari.
Wakati alikuwa akichumbia sasa kuna mtu ambaye amemchotea kidole.
Ngo nubwo wamubwira ngo agaruke asanga abana biwe ngo ntiyakunda.
Oh, sorry, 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 sorry. Tafadhali nataka nieleze vizuri. Mtu ambaye amekuja kwa maono amemwambia Muco mahali ambapo Mpogazi ameenda, hata ukisema arudi siwezi nikakubali arudi tena kwa maisha haya.
Iryo jambo ryarankomeje.
Neno hilo limenifanya niimarike.
Ndebye ukuntu Muco akomeye.
Vile niliona kijana wangu amekuwa na nguvu.
Ninjye wagombaga kumukomeza ariko byari byananiye.
Labda mimi ndo ningemuimarisha kwanza, lakini nilikuwa nimekata tamaa.
Afata inshingano zo kunyihangana.
Lakini yeye ndiye amechukua sasa hiyo nafasi ya kuniimarisha mimi.
Muco, uri umukwe wanjye.
Mcho, Wewe ni mtoto wangu.
Kuko Mpogazi adusigiye urwibutso.
Kama vile Mpogazi ametuacha kumbukumbu, Ameacha watoto wawili vijana.
Mpogazi adusigiye abahungu babiri. Ntabwo twatandukana na Muco nubwo byaba gute.
Hatutaachana nawe pia hata kamwe.
Ni umugozi w'inyabutatu.
Ni kamba ambayo imezingwa mara tatu.
Adusigiye ikiraro abahuza.
Ni daraja ambalo litatupatanisha kila mara.
Kandi uko wari uzi tubanye,
Vile ulijua tuliishi pamoja, Wewe unajua sana.
arabizi cyane. Tuzakomezanya.
Tutaendelea hivyo,
Twikube.
Tutaendelea kuzidisha hata ili tupate kuishi.
kugira ngo tubane, Tazagira ngo twabanaga kuko Mpogazi ahari.
Usifikiri labda tulikuwa tukiishi sababu Mpogazi alikuwa bado hai, Maana hata hafa, Bado ameacha, Ameacha watoto Muco na Mpogazi.
Kuko Mpogazi ntiyapfuye. Mpogazi yasize. Adusigiye abana. ba Muco na Mpogazi. Imana ishimwe cyane.
Kwa hiyo Bwana sifiwe.
Kuri ibyo ngibyo byose, igihe umuntu ari ahangaho wibagirwa n'umuntu kumushimira,
Kwa hayo yote, inawezekana tunaweza kusahau kusema jina lako,
ariko uwo ari we wese,
lakini ujihisi wewe mwenyewe pahali ulipo,
abantu badutabaye bose,
wote ambao umekuja kwa sababu yetu, Mungu wa mbinguni awabariki.
Imana ibahe umugisha. Ibindi, Muco tuzarerana abana.
Mambo mengine, Mto watoto tutawalea pamoja,
Tuzarerana abana.
Hawa watoto tutawalea pamoja.
Imana ibahe umugisha.
Mbarikiwe.
Mpogazi mwifurije iruhuko ridashira.
Apumzike.
Reka dusabe abantu bamwe bagende baruhuke.